Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Of course, tangaza na sisi Dream Online TV katika msimu huu wa 88 kuanzia sasa na kuendelea, basi Dream tunatangaza na wewe kwa bei nafuu kabisa, na tunakuahidi kwamba hata mfanya biashara wa hali ya chini utaweza kutangaza na sisi, kwani tuna punguzo kubwa la bei kuelekea msimu huu wa 88. Sauti unayosikia ni Rehema Kavishi ambaye nimesimamia mchongo huu kuhusiana na Haji Manara kuwatetea wachezaji wa Yanga ambao hawajalipwa pesa zao mpaka sasa. E bana, lakini hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, basi bonyeza mara moja, na baada ya hapo itakujia kengele, basi na yenyewe ibonyeze mara moja ili kujihakikishia mazingira mazuri ya wewe kuweza kupata habari ndani ya Dream Online TV. Bana, kuna wachezaji wa Yanga ambao tumeona wamelalamika katika sehemu mbalimbali kama kina Juma Abduli kuhusiana na swala zima la wao kutokulipwa mishahara yao. Lakini leo bana Delabosi, ofisa habari wa Simba Sport Club, Haji Sunday Manara ameweza kulizungumzia hilo kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram kwenye official account yake, na ameweza kuweka sauti ya Mwinyi Zahera, kocha mkuu wa Yanga, ambapo alikuwa anazungumzia swala hilo la wachezaji wanaolalamika kwamba wachezaji wapya waliosajiliwa wameweza kupewa pesa nzuri, lakini wao mpaka sasa hawajalipwa mishahara yao. Bana, hii hapa ni sauti ya Mwinyi Zahera ambao pia Haji Sunday Manara ameweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Embu isikilize sauti hiyo, then nitakuja kukusomea ujumbe alioandika Haji Sunday Manara baada ya kuposti sauti hiyo ya kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera.
Wale wa mpya wanakuja kweli, mchezaji ukakwea mpya inafaa mmalizane naye mambo yote kwa iko saini kweli, wanamalizana na mchezaji wote okay. Na sasa wao Juma Abdul nani Dato wakaniambia coach, sie iko hivi tokea fali tulisaini, sasa sababu gani tukue kwa ile nani pesa yenyewe sie ndio tulitosha idea ya kuchangia kusudi ya kupunguza matatizo kwanza ya wachezaji wa nani. Sasa inakuwa wale wa mpya wanakuja wao wanamalizana nao, mesie wenyewe inaenda wanamalizana na pesa yenyewe, sie tulitoa idea kuchangia kutumalizia kwa sie. Unasikia? Hata wewe uko kinadamu, nadhani kama ukawaza kubwa sana, naona kosa kubwa sana. Unasikia? Kufuatana na ile nani gisi walitosha ile explication, nikaona kama wanasheria kidogo, sababu wangeangalia hata namna ya kupunguza kwanza nani yao kubwa. Sasa kwa sababu ile nakudai 1000 unampatia hata 800. Unasikia? Ile kwanza naweza kusema hapa sawa. Sasa gisi walifanya viongozi walisema kama wataangalia nani hapo kwa kumaliza ma difficulty, watapunguza sana kwa gisi warudie, wataanza kufanya zoezi.
Mwinyi Zahera huyo kocha wa Yanga. Jeff, tunamsikia kocha hatotoa adhabu yoyote kwa wachezaji ambao waligomea mazoezi kwa sababu wana haki na walimpa taarifa, lakini akigusia kwamba hata ile idea ya kuitisha ama harambee ya kuichangia timu ilitoka kwa wachezaji wa zamani ili wamalize matatizo yao, lakini mwisho wa siku kama hawajaguswa kabisa, yeye anaona iko sahihi.
Nafikiri Mwinyi Zahera anakuwa mkweli kwa sababu mwisho wa siku hali inayoendelea kama yeye akificha ugonjwa, kibarua chake yeye ndio kitakuwa shakani, mashabiki watamrudia yeye kwa sababu unajua na uzuri wenyewe Mwinyi.
Yes, ndo Mwinyi Zahera alichokizungumza na ndo sauti ambayo Haji Sunday Manara ameweza kuiposti na ameambatanisha na maneno yaliyosomeka hivi: hii siyo sawa wala haki. Vipi muwape pesa wachezaji wapya halafu wa zamani msiwalipe, wakati wao ndio waliobuni bakuli la taifa? Hii ni dhuluma na haifai kuachwa. Zile pesa kiduchu mlizozichangisha zimeenda wapi? Maana kule bingwa mlipata mserereko. Asante Komando Kipenzi kwa kufunguka. Kwa sasa naangalia taratibu wa kuwaomba wanasimba kuwachangia hao wachezaji, lakini wabaki huko huko Gongowazi, huku kumejaa SportPesa, Simba Wiki, Iga Ufe. This is next level.
Hiyo bana ndo slogan ya Simba kwa sasa, iga ufe. Na ndo ujumbe ambao Haji Manara ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, na ameuliza maswali kwamba pesa zimeenda wapi na kusema kwamba atafanya mchakato wanasimba waweze kuwachangia wachezaji ambao hawajalipwa mpaka sasa, lakini hiyo ni moja ya kunogesha utani wao wa jadi. Kama tunavyojua Simba, hakuna Simba bila Yanga wala hakuna Yanga bila Simba, na ndio ujumbe ambao ameweza kuposti Haji Manara, na ameuliza maswali akiambatanisha na matani ya huku na kule, lakini utani ambao una ukweli ndani yake. Hebu nawe dondosha maoni yako kuhusiana na posti hii ya Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram na alichokisema Mwinyi Zahera imekakaje, na sisi tutapita nao live kabisa. Pia ameacha maswali kwamba pesa zimeenda wapi? Basi dondoka na maoni yako na sisi tutapita nao, lakini usisahau kutangaza na sisi Dream Online TV. Basi tutafute kama una biashara yako yoyote ile, hata kama ni ndogo, kwani tunajua biashara ni matangazo na tunatangaza kwa bei nafuu ambayo haitakuumiza hata wewe mwenye biashara ambayo ni ndogo. Tutafute kwa nambari za simu zinazopita chini ya video hii. Rehema Kavishe ndio nimekusogezea mchongo huu, lakini unaweza pia kunitafuta katika mtandao wa kijamii @Ray Kavishe, Instagram pamoja na Facebook unanipata kwa jina moja hilo hilo la Ray Kavishe. Shout out kwa mwanangu Kevin Novati, nikwambie tu bye bye.